Hiyo pini iweke kwenye hizi karatasi za chini. Hiyo siku ngapi unatumia dawa?
Leo ni siku ya 11.
11. Dawa unaionaje mwili wako?
Okay, toka siku ile alivyoniambia kwamba kwa kuwa vile vidonge vinanipa shida, akaniambia nivisitishe, nikawa nimeviacha.
Mwili wako ukoje sasa hivi?
Ila mwili wangu sasa hivi, maana nilivyokuwa na viupele upele huku kwenye sehemu za kawaida, sasa hivi nimeacha. Alafu naona na ngozi ni tofauti kama ilivyokuwa mwanzo.
Ngozi mwanzo ilikuwa mbaya kidogo.
Yaani ilivyokuwa ilikuwa ni haishawishi, yaani mwenyewe ilikuwa inasimama kama vinyweleo vimenandii, ila baadaye ya kuendelea kunywa hii dawa naona ngozi hata ukipaka mafuta ina nanili fulani.
Sasa hivi hata ukipaka mafuta inakuwa kidogo afadhali.
Ni tofauti na mwanzo. Lakini pale mara ya kwanza watu nilikuwa naogopaga watu walivyokuwa wanasema ukiacha dawa, ukianza kuzitumia vile vidonge, ukiviacha sijui unaweza ukapata shida, ukaumwa, ukafanyaje. Lakini mimi nilivyokuwa nazimeza ndio nilikuwa napata shida tofauti na ambavyo nilipoziacha. Nilipoziacha sitapiki tena, nilikuwa natapika kila siku, tumbo linaniuma, nikimeza tumbo linaniuma, natapika, linaniuma, natapika. Ila baada ya kuziacha, sema tu juzi juzi ndio nilikuwa na mafua yakawa amenisumbua, ila nikanywa ile dawa naona yamekauka.
Kwa umepata mafanikio kidogo mazuri.
Ya Rasulullah.
Hali yako salama. Nivumilie basi kidogo kama dakika 15 hivi, alafu nipigie.
Ala.
Unaona tulipofika kwa muda wa siku 11. Haya, katumie dawa vizuri mdogo wangu, tumie dawa vizuri ili wiki nyingine tutakutana Jumatatu tupime tuone mabadiliko mazuri zaidi ya haya. Nafikiri umenielewa.